Ni wajibu, ni lazima, na kwamba kumcha Mungu na Injili na neno la Mungu ni kitu kinachopita ubinadamu, kinaanzia kwenye ubinadamu, ama ni ubinadamu, kwa sababu binadamu alikuwa kwa mfano na sura ya Mungu, na Yesu alishughulika na jambo linalokuwa na utata kwa wakati huo. Na kijana mmoja anaitwa Mwakipesile MC, yana kommentigi kejeli tu, na ni kama ni moja ya wanufaika wakubwa sana wa uendeshaji, usimamizi na utawala wa Tulia Mbeya, moja kati ya wanufaika wakubwa sana. Yeye anaamini unaweza ukahubiri au ikawa ni injili ikiwa utamsema vizuri Tulia. Mimi wanasema mimi nitahubiri injili ambayo ni injili, na Biblia ilitazama kwamba ni injili. Kama ataipata hii, jana amesema umeabudisha vizuri, ulipoanza tu mengine ndio ukapotea. Kama ataipata hii, imfikie mapema kwamba we kijana unayeitwa MC Mwakipesile, wakati wa Magufuli tarehe 18 Septemba 2020, RC Chalamila alituita ukumbi wa Mkapa. Nilipokuja ukumbi wa Mkapa niliimba nyimbo mbili, moja tuliimba na Chalamila mwanzo mwisho, ule wa Yesu ninaye rafiki. Baadaye mlinipa nafasi ya kuongea. Nilipoongea nilisifia jitihada za serikali. Nilisifia jitihada za serikali ya Magufuli. We kijana, MC Mwakipesile, we kijana, wewe ndio uliyekuwa MC pale, haukutoa mapovu ya kwamba usichanganye siasa. Pale ukutoa mapovu pale kwamba usichanganye siasa na dini. Pale ukutoa mapovu kwamba ubiri injili tu. Wewe kijana Mwakipesile, wewe, mimi nawatahadharisha, furaha yoyote na manufaa yoyote munayo nufaika na dhuluma ya uhai ambao CCM sasa mnadhulumu mpaka uhai wa watu, mnadhulumu rasilimali za watu. Hii dhuluma ambayo mnanufaika nayo si kitu ambacho mutakuwa na raha kwenye maisha yenu. Nimekukumbusha MC Mwakipesile pale hukutoa mapovu na kukumbusha mpaka tarehe, kwa sababu ile tarehe, kwa nini naikumbuka tarehe 18 Septemba 2020? Naikumbuka kwa sababu ni tarehe niliyokata rufaa na kuipeleka EMS, kuipeleka Wizara ya Mambo ya Ndani kukata rufaa, kwa nini msajili hajasajili kanisa. Na kitu ambacho kwa taarifa za ndani nilizo nazo ni kwamba kutokea Mbeya ndiko lilikopikwa zengwe la kuzuia kusajiliwa kwa kanisa kwa sababu ambazo mlikuwa nazo. Sasa mimi niseme nitakapoishia ni hapo hapo. Nitakapoishia ni hapo. Mimi duniani sikuja ili nisajiliwe niabudu. Nilikuja nilichotakiwa kufanya. Swala tu ni kwamba kama ukumbi wa Mkapa siku ile ukutoa mapovu haya unayotoa sasa hivi, haya unayotoa sasa tu hawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na rais kamkumbatia, yuko kimya, ni siasa. Sasa mimi nakwambia kama hiyo ni siasa, Basi hii Biblia iliruhusu zifanyike siasa za aina hiyo. Na kama shetani wako, mapepo yako, majini yako au Mungu wako atakusaidia, unisikilize, sikiliza yote yanayoendelea. Ila nawaambia sherehe mlio nayo wakati watu wema tunalia, na kuhakikishia unayeitwa MC Mwakipesile, na kuhakikishia sherehe yako, sherehe yenu sio ya milele brother. After all, hata sasa hamna raha, hamna amani. Hakuna mwanadamu anayeweza akawa na raha au akawa na amani wakati mwingine analia. Hayupo. Hayupo. Otherwise una mapepo. Unajua swala la mtu mwingine kulia, haijalishi mmekosana vipi, haijalishi umuelewe vipi, ukiwa na ubinadamu utatafuta kwanza asilie, kwanza asiumie, awe nomo, ndipo mwanze kufundishana na kuelekezana kwamba tatizo liko wapi kwenye maeneo haya. Amen. Haleluya. Sasa huyu kijana anaitwa Mwakipesile huyu. Huyu ndo alimpata mahali fulani mke wangu, akaanza kusema sisi tunataka kuwasaidia garage kwa Fred pale. Sisi tuko upande wenu, yote mnayosema ni sawa. Unajua katika nchi inatakiwa wawemo watu wanaokosoa, wote tusiwe tu kama mbata tunaoswagwa. Wawemo watu wanaokosoa. Mchungaji Mbarikiwa kwa anayoyafanya, hao ndio moja watu wanaotakiwa wemo kwenye nchi. Kwenye nchi wanatakiwa wemo wanaokosoa. Ewe kijana Mwakipesile, wewe kimekukuta nini leo? Kukosoa ni siasa ambazo si neno la Mungu. Kimekukuta nini leo kulalamika na kuita kijana katika Kristo Yesu? Mimi ni moja kati ya wazee kule tulikotokea. Yesu aliwahi kuambia Mafarisayo, nalikuwako, nalikuwako kabla Ibrahim hangalikuwako. Bwana Yesu asifiwe. Kimekukuta nini? Gereji pa Fredi pale uliongea mambo hayo, kasema kwenye nchi lazima wawemo watu watakaokuwa sauti ya wanaolia, watakaokuwa wakiongea makosa ya mambo yasipokwenda sawa sawa. Leo hii ni mmoja ya mtukanaji mkubwa wa clip na maneno yote ninayolalamika. Brother, mtoto wangu aliyeuawa hakuwa samaki mpaka ule usahau. Mtoto wangu aliyeuawa hakuwa dagaa, hakuwa mbuzi, alikuwa mtoto kama watoto wako, alikuwa mtoto kama alivyo mke wako, alikuwa mtoto kama alivyo mama yako, alikuwa mtoto kama walivyo wale ambao naamini kabisa Mungu aliye hai atakuja kugusa eneo ambalo utakuja kujua malalamiko yangu yalikuwa yanapita asali yoyote mliokuwa mnarambishwa. Brother, dunia hii tunapita, upandacho utakivuna. Upandacho utakivuna. Endelea kuvurumusha matusi, MC Mwakipesile. Endelea kuvurumusha matusi brother. Vurumusha, vurumusha, vurumusha. Mimi ni huyo, naamini kulalamika juu ya dhuluma inayofanyika juu ya maisha yangu ama juu ya mtu mwingine ndio neno la Mungu. Habakuki anasema Mungu hata lini ataona habari za kulalamika kwangu juu ya dhuluma inayoendelea katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika ndio neno la Mungu. Mahali panapokuwa na uonezi, kulalamika. Wewe kusomea ile andiko, kusomea ile andiko, kijana Mwakipesile, MC Mwakipesile, nayaona matusi yako brother. Na nayaona matusi yako, nayaona sana, na kwenye maeneo mengi mimi ndo naye kujibu. Nayaona sana matusi yako, nayaona. Na ukazane sana. Ukazane sana. Ukazane sana. Kazana sana. Ila mimi nawaambia utu uko zaidi ya fedha na kiwango na asali yoyote na heshima yoyote.
na kicheko chochote mtakachocheka sasa. Si msomaji wa komenti nyingi, lakini mara nyingi unajikuta komenti yako mara nyingi mpaka niione. Habakuki sura ya pili, msomee ili ajue kulalamika ni neno la Mungu. Ehe.
Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Namwambia MC Mwakipesile, Injili, neno la Mungu linahusiana na kulalamika. Panapokuwa na dhuluma, panapokuwa na vilio, popote unapoona pana vilio ujue kuna dhuluma inafanyika. Panapokuwa na dhuluma, Mungu hajakataza watu kulalamika. Sembusha anataka mpaka wamlalamikie yeye. Habakuki hapa analalamika kwa Mungu. Wewe unasema injili ni kusifia tu. Muue mtoto wangu, serikali yako iwe mtoto wangu, niwasifie. Hiyo uite injili. Brother, niliwasifia wakati ule mlisimama upande wa kanisa. Magufuli alisimama upande wa kanisa kwamba makanisa yasifungwe, tuendelee kuabudu. Mimi nasifia jema, sisifii ambalo utataka. Nifanyeni chochote, watoto wangu wanaoza magereza. Hiyo ninachojua si kwamba kuna kitu mtabadilisha. MC Mwakipesile, matusi yako nayasikia brother, inabidi uongeze bidii. Ndio maana mimi mnaona si mwepesi wa kuingiliwa na mtu anayesema nataka nikusaidie, niko pamoja na wewe. Mimi nao wasaidia, siwasaidii mpaka twende tuonane tuongee nikusaidieje. Mimi naliona lila nalolalamikia, lila nalolia, nalifanyia kazi, na muhusika anajua kabisa kuna mtu yuko pamoja na mimi, analia pamoja na mimi. Hivyo ndio ninavyosaidia. Hawa wa Mbarikiwa tungemshauri, tungemsaidia, ila sasa hafikiki, haingiriki. Tukimwambia anaweka hadharani, hujui uliniletea mambo machafu. Mambo mema yoyote, Biblia inasema lolote mtakalosikia kwa siri litangazeni juu ya paa. Niacheni, nitasimama na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Utakayenijia ili tulie pamoja uwe hadharani, ili nia yako na dhamira yako na mtu mwingine yoyote nikiharibikiwa au amejua wewe kile ulichoona kilichosemekana kwamba tuko pamoja na wewe kimehusika vipi kwenye kuharibikiwa kwangu au kufanikiwa kwangu. Otherwise sihitaji urafiki wa siri, sihitaji ukaribu wa siri, wala sihitaji msaada wowote wa siri. Niacheni, nitasimama na Mungu. Acha nimalizane na huyo, imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi nikwambie Injili na neno la Mungu. Yesu alishughulika na tatizo. Saa alipoliona ndipo alipoanza kufundisha watu kwamba kitu cha aina hii msifanye hivi, kitu cha aina hii fanyeni hivi. Injili ni kushughulika na tatizo alilonalo binadamu, kutafuta njia ya kumsaidia na kumfanya asilie, asiumie, uwe sehemu ya maumivu yake na uwe sababu ya suluhisho la kulia kwake. Na zaidi ya yote uangalie aliye sababu ya kulia kwake. Na hapo ndipo palipo na shida, kwa sababu anayepelekea watu walie ni mtu anayekuwa na nguvu. Na wewe ili uzuie mtu asilie, Uzuie mtu asilie, inatakiwa umwataki anayemfanya alie. Mara nyingi hapo ndio maana lazima uanze kubadilisha na injili uifanye ni ule upanyarodi, ule uzombi ndio uite ni injili. Usikie vizuri hapa lugha nayo kwambia. Kwa nini watu hawezi kukubali kuhubiri kinachoitwa injili ambayo ndo Biblia ilikiita injili? Kwa sababu injili kabisa kabisa inatakiwa uone ni nani aliyesababisha mtu huyu au analia. Nani aliyesababisha umeme unakatika, vinyozi visiwe wananyoa kwa wakati, wakuchomelea waishi kwa shida, mwisho wa siku gereji wafanye kazi kwa shida, mwisho wa siku ile hasira ya umeme kukatika anaipeleka nyumbani, anakutana na mke mwenye tatizo hapa na pale, wanapigana. Mchungaji mwema, mhubiri kabisa, hadiri na mke na mume kugombana nyumbani, hadiri na kijana aliyeamua kuvuta bangi tu, aliyeamua kunywa pombe tu. Mchungaji na mhubiri ambaye kwenye Biblia ndo waliitwa wachungaji, waliitwa wahubiri, hubiri na mtu aliye chanzo cha mtu huyu kwenda kugombana na mke nyumbani. Hubiri na mtu aliye chanzo cha mtu huyu kwanza kuvuta bangi au kuvuta sigara, kwamba alipojaribu ajiajiri hapa umeme ukakatika, akajaribu afungue kaduka kakafikiwa na jiji, kafikiwa na TRA, kafikiwa na mtaka, kafikiwa na nini. Mwisho wa siku huyu mtu anajua huyu mtu kuwa mwema anapenda kufanya ibada, anapenda, lakini kuna mtu mwenye nguvu anayemvuruga. Ndipo mwisho wa siku anaamua na yeye ni afadhali atafute watu wengine wa kuwakalia, wa kuwaumiza, wa kulipiza kisasi cha kuwatendea mabaya. Kwa nini hata nyie